Mheshimiwa Jacqueline Andrew anauliza, je, serikali ina mpango gani wa kuhakikisha kabla zahanati haijafunguliwa inawekewa vifaa tiba? Swali hili linajibiwa na Naibu Waziri, Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Deogratius Ndejembi.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Jacqueline Kainja Andrew, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha wa 22/23 serikali imetenga shilingi bilioni 15.15 kwa ajili ya ununuzi wa vifaa tiba kwenye zahanati ambazo zimekamilika, ambapo tayari serikali imekwisha toa fedha shilingi bilioni 12.90. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha wa 23/24 serikali imetenga fedha shilingi bilioni 18.4 kwa ajili ya ununuzi wa vifaa tiba kwenye zahanati zote zinazoendelea kukamilishwa na itaendelea kutenga fedha kwa ajili ya zahanati zinazoendelea kukamilishwa kwa kadri ya fedha zinavyopatikana.
Mheshimiwa Jacqueline Kainja Andrew, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipatia nafasi ya maswali mawili ya nyongeza. Swali langu la kwanza, kwa nini serikali inapotenga pesa za majengo ya zahanati na vituo vya afya isitenge sambamba na pesa za vifaa, kwa sababu mara nyingi majengo yanafunguliwa wakati vifaa hakuna? Swali langu la pili, nini tamko la serikali kwa majibu mazuri yaliyojibiwa hapa kwamba kuna pesa zimetengwa kwa ajili ya vifaa? Tamko la serikali katika mkoa wetu wa Tabora kwa zahanati ambazo hazina vifaa na tayari wananchi wanachangishwa pesa za mabenchi kama zahanati ya Goweko, Kalangile wilaya ya Uyui, lakini vile vile wilaya ya Igunga, Kagongo kata ya Itunduru na Ibuta kata ya Mbutu. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, nikijibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Jacqueline Kainja Andrew. La kwanza, kwa nini serikali isitenge fedha ya vifaa tiba kwanza? Imekuwa ni kipaumbele cha serikali, Mheshimiwa Spika, kujenga miundombinu kwanza ili huduma zile za msingi ziweze kuanza kutolewa, na baada ya kuwa majengo yale yamekamilika na huduma za msingi kuanza kutolewa, ndipo serikali inatenga fedha kwa ajili ya ununuzi wa vifaa tiba na kuvipeleka kwenye zahanati hizo. Kama ambavyo nilisema kwenye majibu yangu ya msingi, katika mwaka wa fedha huu ambao tunaumaliza, Mheshimiwa Spika, serikali ilitenga shilingi bilioni 15 kwa ajili ya ununuzi wa vifaa tiba, ambapo tayari bilioni 12.90 imesha nunua vifaa tiba hivyo na vimeanza kusambazwa katika zahanati zote nchini. Nikienda kwenye swali lake la pili, Mheshimiwa Spika, tamko la serikali kwa zahanati kupata vifaa tiba katika mkoa wa Tabora anaotoka Mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa Spika, serikali hii ya awamu ya sita ya Dr. Samia Suluhu Hassan imeweka kipaumbele katika kuhakikisha vifaa tiba vinakuwa katika zahanati zote, vituo vyote vya afya, vile vile katika hospitali za wilaya kote nchini, katika kuhakikisha afya za Watanzania zinaboreka. Na kwa ajili ya kutekeleza hilo, serikali imetenga shilingi bilioni 112 kwenye mwaka wa fedha 23/24, na vifaa tiba hivyo vitaanza kununuliwa mara moja mwaka wa fedha unapoanza, na tutaanza kuvisambaza katika maeneo yote nchini ya zahanati, vituo vya afya na hospitali za wilaya, ikiwemo maeneo yale ambayo ameyataja Mheshimiwa Jacqueline Kainja. Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa.